Habanero ama maarufu kwa jina la pilipili mwendokasi ni zao maarufu nchini Tanzania kama ilivyo katika mataifa mengine duniani. Zao hili ambalo hupandwa na kuvunwa ndani ya kipindi cha majuma 6 mpaka 7 limekuwa fursa kwa wakulima hasa wanaolima mazao ya biashara. Nimemtembelea mkulima Joelini Urasa, mwanamke aliyeamua kujiajiri katika kilimo cha zao la pilipili mwendokasi katika shamba lake lililopo mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, ambaye anasema alianza kulima zao hili tangu mwaka 2023.
Baada ya kupanda huwa unavuna kwa miezi 10 kama utaitunza vizuri. Mara ya kwanza ndo ilikuwa 25,000. Nimeenda kidogo kwa sababu watu wameanza kuvunavuna maeneo mengine, inaenda ikishuka, ila pia lakini itapanda tena. Kwa sasa hivi ndo ni shilingi 18,000.
Nashukuru sana. Hii ni zawadi ya shambani.
Kabisa, ukaonje, zina harufu nzuri, zina testi nzuri.
Asante mtazamaji, kama unavyoona hizi ni pilipili za mwendokasi kama ambavyo umesikia, zina rangi tofauti tofauti kulingana na aina ya madini yaliyopo katika pilipili. Tuko shambani hapa, tumezungumza na mama kama ulivyosikia, lakini pia ninaondoka na zawadi ya pilipili mwendokasi. Pilipili za mwendokasi hupendwa sana hasa kutokana na harufu yake nzuri kwenye chakula. Kwa eneo hili dogo la ardhi na kwa juma moja, Joelini anaweza kuvuna pilipili kiasi cha ndoo 6 zenye ujazo wa lita 20. Joelini ni matokeo ya mradi wa NCA, yani Norwegian Church Aid, kwa kushirikiana na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, mradi unaohamasisha kilimo stahimilivu ambacho kinajikita katika lishe bora na kuzuia upungufu wa chakula. Zaidi ya wakulima 4,000 wameshafikiwa na mradi huu katika eneo la mikoa ya kanda ya kaskazini pekee.
Zao jingine ambalo tumejikita ni nyanya kwa kanda kaskazini, lakini pia kwenye mazao ya lishe ni kama viazi lishe tunavifanya. Kuna watu wengine wanafanya pia mboga mboga na matunda. Mwitikio ni mkubwa, watu wanakipokea na wanakifanya kama wanavyoona, wanaweza kutekeleza pia. Ni kwa sababu kitu kinachotekelezeka jamii imekuwa ikikipokea na inakitekeleza na inakifanya.
Baada ya mavuno, pilipili hizi huuzwa kwa wafanyabiashara wadogo masokoni ama kwa mtumiaji mmoja mmoja, na mbali na kutumika zikiwa mbichi, huweza pia kukaushwa ama kupikwa kwa ajili ya matumizi ya muda mrefu.
Kiukweli naipenda pilipili iliyokwisha kupikwa, iliyochanganywa, yaani hiyo ina uwezo wa kudumu muda mrefu bila kuharibika. Inaweza kukaa manyumbani, kwa mfano nyumbani tunaweza tukatengeneza ikakaa hata wiki bila kuharibika.
Pamoja na mambo mengine, juhudi hizi zinakwenda sambamba na juhudi za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo husababisha mabadiliko ya misimu ya mvua, na hivyo wakulima hufundishwa kulima mazao ambayo yanaweza kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa.